Asante. Tunamshukuru Mungu tena
We thank God again
maana ametupa siku njema yenye baraka.
for His giving us a day of blessing.
Maandiko yanasema kwamba hii ndiyo siku njema ambayo Bwana ameandaa kwetu.
Scripture says, this is the day the Lord has made.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa uwepo wako mahali hapa.
We thank you for your presence here.
Tunashukuru kwa unyenyekevu wako mkubwa mahali hapa.
We thank you for your great humility in this place.
Na pia tunamshukuru Mungu ametupa neema na kibali kusimama mbele yenu.
And we thank God for giving us favor to stand before you.
Kwa hiyo leo ni tariki 31
Today is the 31st of August,
za mwezi wa 8 ambao tunafika ukingo wa mwezi huyu wa 8.
which is coming to the end of the month of August.
Najua kuna mahali ambapo Mungu amekutoa
I know there's a place God brought you from
na kuna mahali Mungu alikupitisha na ukatoka salama.
and a place you passed through and you came out fine.
Mpigie Yesu makofi kama umenielewa.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Juma jana tulifundishwa neno nzuri,
We were taught last week a good word.
tukaambiwa kwamba tuweke imani yetu ndani ya Yesu Kristo,
We were told to put our trust in Jesus Christ.
maana kuna maimani mengi ambayo inatawala duniani.
For there are many faiths that are taken in the world.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jana tukaambiwa kwamba
And yesterday we were told
tuendelee kujaza, kuomba ili moto uko ndani yetu upate kuwaka.
to keep praying that the fire on our altar can continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tena
Therefore, today again,
tutakwenda kujifunza neno
we'll read the Word of God
katika kitabu cha Yohana wa kwanza
from 1 John
4:4.
chapter 4, verse 4.
Hapo ndipo kutakuwa maneno yetu ambayo tutajifunza siku ya leo.
That is where our teaching will come for today.
Na tunaona hii ni barua
We see this is a letter from John,
ya Mtume Yohana, yule ambaye alikuwa mpendwa wa Yesu Kristo.
who was a beloved of Jesus Christ.
Aliandika barua hii
He wrote this letter
kwa Wakristo
for Christians, believers.
waumini ambao waliopatikana katika Asia ndogo, maana siku ya leo tunaita Uturuki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaandika hii barua kwa sababu Wakristo waliokuwa huko karibu ya Efeso walipambana na majaribu mbalimbali,
He wrote this letter because many Christians there, close to Ephesus, they went through great trials.
walipambana na ziki mbalimbali, wakapambana na mafundisho mengi ya uongo ambayo iliyokuwa inawatoa katika msingi wa imani ya Yesu Kristo.
They went through great trials. And they were taught many false teachings that brought them from the foundation of Jesus Christ.
Kama vile leo tunaona kuna misimamo hai za mafundisho mengi ya uongo
As today we see many false teachings
inayofundishwa huko na huko, huko na huko, ambayo inakwenda kukana imani ya Yesu Kristo.
that are being taught here and there, rejecting the faith of Jesus Christ.
Ndivyo Mtume Yohana akaandika barua hii naye.
That's when the servant of God, John, wrote this letter.
Sio kwa ajili tena ya watu wale, ni kwa ajili yetu sisi.
It's not for those people, but for us.
Na barua hiyo lengo yake ilikuwa tu ni kuwapatia ile tumaini.
And this letter's purpose was to give them hope.
Kuwapatia ile tumaini.
To give them hope.
Kwa lugha ya Kiswahili kuwapatia imizo na kuwasaidia ili waendelee katika imani ya kweli.
To give them courage to continue in the true faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusimama.
We'll stand.
Tutakwenda kusimama ili tupate kusikia neno la Mungu.
Let us stand and hear the word of God.
Na kisha tutaenda vizuri.
And then we'll continue.
Tasoma Yohana wa kwanza 4:4.
We'll read 1 John 4, verse 4.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Ndio. Ndio.
Amen.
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 Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona wakati Yohana alipokuwa ameandika barua hii,
We see when John was writing this letter, he went and told them.
akaenda kuambia, aseme enyi watoto wadogo,
He said, little children, amen,
amena, nyinyi
you
mumemshinda
have overcome them,
shetani kwa sababu aliye ndani yenu
have overcome Satan, because the one who is in you is greater.
ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hii kauli ya Yohana,
If you follow this teaching of John,
ilikuwa ni kauli ya kuwatia moyo,
it was to encourage them.
ilikuwa ni kauli ya kuwasaidia, ilikuwa ni kauli ya kuwatia nguvu, kwa sababu wamekabiliana na vita mbalimbali.
It was to help them. It was to give them strength. For they fought many challenges.
Ndivyo na sisi ujumbe wetu wa leo unakuja kukutia moyo kanisa kwa mambo mbalimbali unayoyapitia.
That is the message for us today. It comes to encourage you, church, through various things you go through.
Maana tulifundishwa kwamba last wiki katika imani ya Yesu Kristo tunapambana pia na majaribu, tunapambana pia na ziki, tunapambana katika magonjwa.
For we were taught last week, in the faith of Jesus Christ, we fight with many temptations and trials. We also fight with trials, and we fight in sickness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ujumbe wetu leo ni wewe kujitambua kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko yote ya dunia.
But our message today is for you to recognize that he who is in you is greater than the whole world.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia.
He who is in you is greater than the one in the world.
Aliye ndani yako ni mwenye nguvu kuliko yote unayaona.
He who is in you is more powerful than what you see.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kujifunza mambo matatu ambayo itakwenda kutusaidia ili tuelewe zaidi yule aliye ndani yetu ni nani.
Therefore, we'll learn three things that will help us to understand deeply the one who is in us, who is he?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuangalia chanzo ya ushindi wako,
We'll see the origin of your victory,
nguvu ya tamko lako
the power of your confession, and your protection.
na ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tutaangalia pointi yetu ya kwanza katika andiko hili, Yohana wa kwanza 4:4.
Our first point in this book, 1 John 4:4.
Tutaangalia pointi yetu ya kwanza.
Our first point.
Haleluya.
Amen.
Chanzo cha ushindi wako.
The source of your victory.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuangalia chanzo cha ushindi wetu ni Kristo ndani yetu.
We see the source of our victory is Christ who lives in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana neno la Mungu linatuambia kwamba katika Yohana 15 ukiangalia 4:5 inasema kwamba msipokaa ndani yangu hamwezi kufanya chochote.
That is what the Word of God tells us in John 15. When you look at verse 4 to 5, Bible says, if you do not remain in me, you will not bear fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamwezi kufanya chochote.
You won't be able to do anything.
Ina maana kwamba yule anayetupatia ushindi ni yule aliye ndani yetu, ambaye ni Kristo, anakaa ndani yetu.
It means the one who grants us victory is the one who is in us, who is Christ, dwelling in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ushindi huo tunaupata sio kwa nguvu yetu, tunaupata kwa neema ya Mungu, tunaupata kwa nguvu za Mungu, tunaupata kwa neema ya Mungu tu.
And this victory, we find it not with our own strength, but by the grace of God, by the power of God, only by the grace of God.
Ni kwa huruma ya Mungu pekee ndio tunapata hizo nguvu ambazo zinakaa ndani yetu.
It is only by the mercy of God that we receive this power that dwells in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, usiingie mu distraction.
Beloved, don't be distracted.
Hii ni wakati wa kupokea kutoka kwa Bwana.
This is a time to receive from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati wa kumsikiliza Bwana.
Amen. This is a time to hear God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ushindi wetu unatokana na kile kiko ndani yetu ambao ni Yesu Kristo.
Our victory comes from what is inside of us, who is Jesus Christ.
Na ushindi huo hautokani na elimu ya dunia, hautokani na akili ya dunia yako, bali unatokana na uwepo wa Mungu aliye ndani yako, ambaye ni mkuu kuliko yote ya dunia.
And this victory does not come from the knowledge of the world or from your education, but it comes from the presence of God who is in you, who is greater than all on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Haleluya. Ina maana ukitaka kupata nguvu,
It means if you want to receive power,
ukitaka kuendelea,
if you want to continue forward, you must recognize the one who is in you is greater than all things on earth.
lazima utambue kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko mambo yote ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona katika Wakorinto wa pili
We see in 2 Corinthians 4-7, my Bible says, but we have his treasure, this treasure in us,
4:7, Biblia yangu inasema kwamba tunayo hazina iliyo ndani yetu ambayo inafanyika katika vyombo vya udongo.
that is made from jars of clay.
Ina maana kwamba hazina hiyo ni Yesu Kristo ambao anakaa katikati yako, anakaa ndani yako.
It means that this treasure is Jesus Christ, who dwells in you, who abides in you.
Ina maana wewe ni chombo cha udongo.
It means you are a vessel made of clay.
Udongo unamaanisha udhaifu, lakini Yesu anaikaa katika ule udhaifu wako ili kukutia nguvu, ili kukusaidia, ili kukuwezesha, ili kukutegemeza.
Clay means weakness, but Jesus abides in your weakness to strengthen you, to help you, to enable you, to help you stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hazina iko ndani yako ambayo ni Yesu Kristo, ndiyo iko pale kwa kukusaidia, iko pale kwa kukutia nguvu, maana aliye ndani yako ni Kristo Yesu ambaye ni mkuu kuliko mambo yote ya dunia.
The treasure in you, who is Jesus Christ, is there to help you, there to strengthen you. For he who is in you is Jesus Christ, the one who is greater than all on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuangalia
We'll see
katika mfano wa Daudi,
in this example of David,
mfano wa Daudi na Goliati.
David and Goliath.
Najua hii mfano iko familia sana kwako, unaielewa sana kwako, lakini naomba unisikilize vizuri.
I know everyone is familiar with this story. You understand it very well. But I want you to listen attentively.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Samueli wa kwanza 17:45 tunakwenda kuangalia pale kuna mabishano ya Daudi na Goliati.
In 1 Samuel 17:45, we see there is a fight between David and Goliath.
Wakati Goliati aliposimama kutukana jina la Bwana wa majeshi, lakini ukiangalia Daudi alikuwa mfupi wa kimo, Daudi alikuwa mtoto mdogo, lakini Daudi alitambua kitu kiko ndani yake.
When Goliath stood to despise the word of the name of the Lord. But when you look at David, David was shorter in height. He was smaller. But David recognized what was in him.
Biblia yangu inasema kwamba wakati Goliati alipomtukana, alipomdharau, alipomuona afai, akamwambia kwamba aseme leo Daudi nakwambia mwili wako utakuliwa na ndege.
My Bible tells me when Goliath despised him, looked down on him, he said to him, today, David, I tell you, your flesh will be eaten by the birds.
Mwili wako utakuliwa na ndege.
Your flesh will be eaten by the birds.
Naelewa kwamba hata shetani naye, hata vikao vya wachawi vinapanga kwa ajili yako na kusema maneno makali kwa ajili ya maisha yako.
I understand that even the devil, even the devil's meetings, they have arisen about you to speak bad things for you, for your life.
Lakini Daudi alisema, unanijia kwa marungu, unanijia kwa matusi, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi.
But David said, you come to me with fear, you come to me with despising, but I come with you. But by the name of the Lord, the name of the Lord of hosts, when David spoke this word, he stood with his slingshot and rock, and Goliath died.
Daudi aliposema jambo kama hili, alisimama na kombeo na kwenda kutupa lijiwe. Goliati akakwenda kuangamia. Goliati akaangamia.
Goliath died.
Goliati akaangamia.
Goliath perished.
Kwa sababu ya hiyo Daudi hakupambana kwa ajili ya ile jiwe na komeo, lakini kilichomfanya Daudi apambane ni nguvu iliye ndani yake.
Because of this, David did not fight because of that rock. But what enabled him to fight was the power that was inside of him.
Ni nguvu iliye ndani yake.
The power that was inside of him.
Ni nguvu ya Kristo iliye ndani yake.
The power of Christ inside of him.
Ni nguvu ya Mungu iliye ndani yake.
The power of God inside of him.
Ndiyo ilimfanya Daudi anashinda.
That is what helped him have victory.
Na wewe ukitambua nguvu ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako, utakwenda kusimama, utakwenda kushinda.
And if you recognize the power of Jesus inside of your life, you will stand. You will overcome.
Hata wainuke maelfu 10 ya watu, hata kukiinuka majaribu ya kiasi gani, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko Goliati.
Even when they rise among you, even when trials rise, for the one who is in you is greater than Goliath.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko jaribu.
The one who is in you is greater than the trials.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko vita ya dunia.
The one in you. Amen.
Daudi akasimama kwa ujasiri, akasema mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
David stood with confidence, and he said, I come with you by the name of the Lord of hosts.
Maana Daudi alitambua Bwana wa majeshi iko ndani yake, ni kamanda wa vita, ni Mungu juu ya miungu yote, ni Alfa na Omega, ni mwanzo tena mwisho.
For David knew the God of hosts is inside of him, is the commander of war, the God among all gods, Alpha and the Omega, the beginning and the end.
Daudi akasimama kwa ujasiri bila kuangalia kimo ya Goliati.
David stood with boldness without looking at the height of Goliath.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Daudi akasema mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
David said, I come to you by the name of the Lord.
Daudi hakuwina ile vita
David did not win that war because of his words.
kwa sababu ya maneno matupu. Daudi hakuwina ile vita
David did not win that war
kwa sababu ya vile alikuwa anajua kupigana na dubu.
because of how he knew to fight the lions.
Lakini Daudi aliwina ile vita
But David won the battle.
kwa yeye aliye ndani yake ni mkuu kuliko yote ya dunia.
For the one who was in him is greater than all.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe utakwenda kuwina vita yako kama ukitambua aliye ndani yako ni mkuu kuliko mambo yote unayokutana naye.
And you will win your battle if you recognize who is in you, that he is greater than everything you face.
Mpigie Mungu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa hiyo ndugu mpendwa,
Beloved,
katika maisha ambayo unayoishi, unakutana na mambo mengi.
in life, the life you live in, you meet many things.
Unakutana na watu wenye uwezo.
You face people with ability.
Unakutana na watu wenye mamlaka makubwa kukupita wewe.
You face people with greater authority.
Lakini ujumbe wangu unakuja kwamba usiogope, usiwahofu,
But my message comes that you fear not.
Do not be afraid of them, for he who is in you is greater than those you see.
maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao unaowaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope jaribu.
Don't fear the challenges.
Usiogope yote unayopitia.
Don't fear whatever you face.
Wala usiogope yale unayokutana nayo.
And don't fear what you meet.
Maana wao wana uwezo kukupita wewe.
For they have more strength than you.
Lakini kiko ndani yako kina nguvu zaidi kuliko wale unaowaona.
But what is in you is greater than those you see.
Jipigie makofi kwa jina la Yesu.
Clap for yourself in Jesus' name.
Pointi yetu ya pili ni nguvu ya tamko lako.
Our second point is the power of your confession.
Yohana 4:4.
John 4:4.
Wakati Yohana alipokuwa anawaambia, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 4:4, ambapo tuko kwenye andiko letu.
When John was speaking to them, 1 John 4:4, which is our verse.
Wakati Yohana alipokuwa anaandika barua hii, nilikuambia ilikuwa ni barua ya kuwahimiza, ilikuwa ni barua ya kuwatia moyo, kwa sababu walikabiliana na vitu tofauti, walikabiliana na imani tofauti.
When John was writing this letter, I tell you it was a letter of giving them strength, to encourage them. For they faced many challenges. They faced many various faiths.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yohana akawaambia, aliye ndani yako ni mkubwa kuliko yote ya dunia.
But John told them, he who is in you is greater than all that's on earth.
Hiyo ni tamko la imani.
That is a confession of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni tamko la imani.
That is a declaration of faith.
Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko wote wa dunia.
He who is in me is greater than the one in this world.
Huwezi kutamka aliye ndani yako ni mkubwa usipokuwa na imani ndani ya Yesu Kristo.
You cannot declare the one is in you is greater without faith in Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia nguvu ya tamko lako.
We see the power of your words.
Haleluya.
Amen.
Maneno yetu wapendwa
Our words, beloved,
inatiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
is empowered by the Holy Spirit.
Tuliambiwa jana katika pointi ya maombi, Waroma 8:26 inasema kadhalika Roho naye anatusaidia kuomba katika udhaifu wetu.
We were told in our point of prayers, in Romans 26, it says the Holy Spirit helps us to pray in our weakness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unapotamko, Roho Mtakatifu anachukua yale maneno kulingana na imani yako ambayo unaokitamkia.
And when you speak, the Holy Spirit takes on those words in accordance to the faith that you have over the things you're speaking about.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia Mwanzo 3.
And we see in Genesis 1:3,
Katika uumbaji wa mbingu na nchi Mungu ameumba.
among the creation that God created,
Biblia yangu inasema wakati Mungu aliumba mbingu na nchi,
my Bible says when God created the heavens and the earth, the earth was in void.
mbingu ilikuwa ukiwa. Haleluya.
Amen.
Na Roho Mtakatifu alitanda kwenye maji.
And the Holy Spirit was on the waters.
Na hiyo mbingu ilikuwa utupu kabisa, ndio ukiwa.
And the earth was void.
Lakini ilimbidi Mungu atamke jambo.
But God had to speak a word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilimbidi Mungu atamke jambo.
God had to speak a word.
Akatamka katika Mwanzo 1:3.
And he spoke in Genesis 1:3.
Aseme na nuru iwe.
He said, and let there be light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo hapo nuru ikatengana na giza.
And there, light was separated from darkness.
Kwa sababu Mungu alitamka.
For God spoke.
Alitamka jambo.
God spoke a word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Sikiliza mpendwa.
Listen, beloved.
Mezali 18:21 inatuambia.
Proverbs 18:21 tells us.
Inasema kwamba mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi wako.
It says, death and life are in the power of the tongue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mtu anatamka kile kinajaa ndani ya moyo wake.
And a person speaks what is in their heart.
Huwezi kutamka mambo ya imani wakati ndani yako mnajaa madeception mingi.
You cannot declare words of faith when inside of you there is deception.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ulimi uko katika uwezo wa kuua na kuuisha.
For the tongue has the ability, has the power to kill and to bring life.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya tamko lako.
The power of your tongue. Amen.
Haleluya kanisa la
Amen, Church of God. Their people were spoken bad things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Yesu makofi tena kwa kelele ya shangwe. Piga kelele kwa shangwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Uwezo wa uzima na mauti uko katika tamko lako. Kile Ambacho unachokitamka ndiyo kinabeba maisha yako mpendwa.
What you declare is what carries your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wanaweza kukutamkia vibaya.
People can speak bad about you.
Watu wanaweza kupanga vikao vibaya kwa ajili yako.
People can hold meetings against you.
Maana sio kila mtu anayekupenda.
For not everyone loves you.
Maana sio kila mtu unayecheka naye ndiye anakufurahia.
Not everyone you laugh with rejoices over you.
Kuna wengine wanacheka na wewe lakini ndani yao mnauma.
Others laugh with you, but inside of them they're hurt.
Kwa hiyo wanapotamka maneno makali mahali ya sirini, wewe tamka wazi.
So when they speak bitter words in the secret place, speak.
Tamka na wewe.
Also speak.
Maana maneno ya tamka mtu haina na nguvu kwako.
For the words that you speak, the words that they speak against you don't have power.
Maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko mambo yote ya dunia.
For the one inside of you is greater.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza kutamka hataweza ile kazi.
One can say a word. Oh, they can't prosper in that job.
Ile kazi kampani aliapply hawezi kuweza.
Saying the company that they applied for, they won't be able to work there.
Lakini wewe ukisema nitaweza, nitaitumika ile kazi kwa jina la Yesu, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mambo ya dunia, na unatiwa nguvu tayari.
But if you say, I can do it, I can work that job in Jesus' name, for the one who is in me is greater than all on earth. You'll be strengthened.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba tamko lako ndio lina nguvu kuliko tamko la adui.
It means that your word has power greater than the speech of the enemy.
Tamko lako ndio linaweza kujenga maisha yako, aidha kubomoa maisha yako kuliko tamko la adui.
Your words can build your life or destroy your life over the declaration of the devil.
Ndio maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko mambo yote ya dunia.
That is why he who was in you is greater than the one in the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliye ndani yako tulisema ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu.
And he who is in you, he said, is Jesus Christ, is the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda kuangalia mfano wetu wa pili.
We'll look at our second example.
Huu mfano ni mfano wa Eliya, Elisha na mtumishi wake Gehazi.
This is the example of Elijah, Elisha and his servant Gehazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuambia kwamba kile kinachotoka ndani yako ndio kina uwezo wa kuharibu maisha yako, haiza kujenga maisha yako.
I told you what comes out of you is what can destroy your life or build your life.
Sio kinachotoka kwa mtu.
It's not what comes from someone else.
Maana wewe hautakataza mtu kusema.
For you can't stop someone from saying.
Hautakataza mtu kusema anayotaka.
You can't stop someone from saying what they want.
Lakini kilicho ndani yako ndio kinaweza kubeba maisha yako yote.
But what is in you is what can carry your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maamuzi yako ndio inabeba maisha yako yote.
Your decision is what carries your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha na Gehazi katika Wafalme wa Pili 6:15-17.
Elisha and Gehazi in 2 Kings 6:15 to 17.
Haleluya.
Amen.
Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa nabii na alikuwa anatumika na Gehazi.
Elisha, the servant of God, was a prophet, and he was serving with Gehazi.
Kulifika wakati Elisha amezingirwa na maadui.
There was a time Elisha was surrounded by the enemy.
Elisha akafanyiwa vikao na mfalme wa Arami ili apate kumwangamiza Elisha.
Many meetings were made by the king of Aram that he can destroy Elisha.
Maana kila wakati walikuwa wakipanga mipango yao watu wa Arami.
For every time the people of Aram would make their plans, the servant of God, Elisha, God will speak to him.
Elisha nabii Mungu amemwambia. Mungu amemwambia, amemfunulia mambo yote.
God will reveal all things to him.
Na akishamfunulia mambo yote, Elisha alikuwa anaenda kwa mfalme.
And when he revealed all things to him, Elisha will go to the king and say to the king, what, 1, 2, 3, and they will enter into prayers.
Anamwambia mfalme 1 2 3, na wanaingia katika maombi. Wakati ule mfalme alipoona hivyo, akasema inawezekana katika wana wa Israeli mnapatikana mko nabii, mnapatikana mko licho ya Mungu.
And when the king saw this, he said, it's possible that among the Israelites there is a prophet. There is a prophet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatuma watu, akatuma majeshi, wende wamkamate Elisha, wende wamkamate Elisha.
And he sent people. He sent soldiers. He sent armies to take hold of Elisha. To take hold of Elisha.
Sasa Gehazi mtumishi wa Elisha akatoka nje, akaona majeshi yanazunguka nyumba ya Elisha,
But Gehazi, the servant of Elisha, he went outside and he saw servants surrounding.
majeshi ya Waarami, majeshi ya adui inazunguka nyumba ya Elisha.
He saw soldiers of Aram, soldiers of the enemy, surrounding the house of Elisha.
Kisha akakimbia mbio kwa mtumishi wake, akasema, Elisha, tunazungukwa nje na majeshi wa Arami.
And after he ran to his servant and he said, Elisha, we are surrounded by the enemy.
Na wakati alipozunguka alikuwa na woga wakati aliposema naye.
And as he surrounded the place, he was afraid when he spoke to him.
Elisha akamwambia, sikiliza Gehazi, aliye ndani yetu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hao unaowaona.
And Elisha told him, listen, Gehazi, the one who is in us, the one who is in us is greater than the ones you see.
Majeshi yanayotuzunguka ni wengi sana kuliko hao Waarami unaowaona.
The soldier that surrounds us, there are many than the ones we see.
Elisha akasimama kwa ujasiri, akamwambia Gehazi, hebu naomba nikufungue macho.
Elisha, he stood with boldness and told Gehazi and said, I want to open your eyes.
Akaomba Mungu akapata kumfungula Gehazi macho.
And he prayed to God, forgot to open his eyes.
Gehazi alipofunguliwa macho, akaona majeshi maelfu na maelfu ambayo inawazingira Gehazi na Elisha.
And when his eyes were open, he was able to see the army, thousands and thousands of armies that surrounded Elisha and Gehazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba wakati unapokabiliana na majaribu, wakati unapokabiliana na vita, wakati unapokabiliana na jaribu mbalimbali, unapokabiliana na uchumi na anguka, unapokabiliana na kitu mbalimbali kinakusumbua, tamka jina la Jehova.
It's to say when you face challenges, when you face war, when you face various trials, when you face certain issues, whatever you may face that troubles you, declare the name of Jehovah.
Sema aliye ndani yangu ni mkuu, aliye ndani yangu ni mkuu, hata niacha niangamie.
Say the one who was in me is greater. He was in me is greater.
Aliye ndani yangu hata niacha niteseke.
Amen. He who is in me won't let me suffer.
Aliye ndani yangu ni mlinzi.
He who is in me is a protector.
Wakati ukisema hivyo, Biblia yangu inasema kwamba Gehazi macho ilifunguka.
When you say this, my Bible says, Gehazi's eyes were open.
Na wakati unapotamka tamko la imani, unasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko majaribu.
And when you speak a word of faith, you said the one in me is greater than trials.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko magonjwa yananisumbua.
He who is in me is greater than sickness.
Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko uchumi unayoshuka.
He who is in me. Amen.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mavazi ninayovaa.
Amen. Amen.
Aliye ndani yangu, he is my provider.
Amen.
He my provider.
Amen. It's my provider.
He my provider.
It's my provider.
Mungu anajitosheleza. Hallelujah.
Amen.
Unaposema hivyo, macho yako itafunguka kama vile ya Gehazi ilifunguka.
When you say this, your eyes will be open. Just as Gehazi's eyes were open.
Macho ya Gehazi haikuona tena adui.
His eyes no longer saw the enemy.
Macho ya Gehazi haikuona tena adui wa Arami.
They no longer saw the enemy, Aram, but they saw the greatness of God.
Macho ya Gehazi iliona ukubwa wa Mungu. Macho ya Gehazi iliona ukubwa wa Mungu.
But he saw the greatness of God.
Na wewe mpendwa, unapotamka tamko la imani, haleluya, tamko la imani, wakati unapolitamka ukaingia katika neno la Mungu, unasema Baba ulisema aliye ndani yangu ni mkuu.
And beloved, when you speak a word of faith, a word of faith, when you speak it, and you enter into the word of God, and you say, Father, you said, he who is in me is greater.
Ukisema Baba ulisema utaniponya na magonjwa yote, ukasema Baba ulisema ulichukua hatia yangu na maovu yangu ili mimi nipate kupona msalabani.
When you say, Father, you said, you will heal me from all sickness. You say, Father, you said, you carried my shame that I may be saved on the cross.
Ukitamka jambo la imani, ukienda katika agizo la Mungu, na hapo ukitamka mambo ya imani, ndugu mpendwa, nakwambia hautaona tena jaribu yako.
When you speak a word of faith, and you go to the word of God, and you speak a word of faith, beloved, I tell you, you won't see your problem anymore.
Hautaona tena jaribu yako.
You won't see your trials anymore.
Utaanza kuona ukubwa wa Mungu. Utaanza kuona ukubwa wa Mungu ambao uko juu ya jaribu yote.
You'll begin to see the goodness of God that is above your issues.
Utakwenda kuona ukubwa wa Jehova.
You'll see the bigness of Jehovah.
Utakwenda kuona majeshi ya Jehova.
You'll see the soldiers of Jehovah.
Utakwenda kuona wakujeshi wanakuzunguka.
You'll see the many soldiers surrounding you.
Maelfu na maelfu ya malaika wanakwenda kukuzunguka.
Thousands and thousands surrounding you.
Utakwenda kuwaona kwa sababu unatamka tamko la imani.
You will see them because you've spoken a word of faith.
Tamko la imani lina nguvu.
A word of faith carries power.
Tamko la imani linaokoa. Tamko la imani linabadilisha mambo.
A word of faith saves. It changes things.
Tamko la imani linabadilisha visivyowezekana vinaenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yohana akasema, Bwana mmemshinda shetani kwa yule aliye ndani yenu.
John said, you overcome the devil by the one who is in you.
Tumemshinda shetani kwa yule aliyebeba msalaba hapo Golgotha kwa ajili yetu.
We overcome him through the one who carried the cross there on Golgotha. Amen.
Akatamka yote yamekwisha.
He said all is finished.
Akasema it is finished.
He said it is finished.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Tamko lako la imani.
Your speech of faith.
Usisikilize yanayotamkiwa na watu.
Don't hear what others are saying about you.
Lakini tamko la imani litoke ndani yako.
But may a word of faith come from you.
Maana aliye mkubwa aliye ndani yako ni mkuu
For he who is in you is greater than all things on earth that you see, than the war that you're facing, than the great people that you see.
kuliko mambo yote ya dunia unayoyaona, kuliko vita yote unayokutana nayo, kuliko wakubwa wote unaowaona. Aliye ndani yako ni mkuu zaidi.
He who is in you is greater.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Jipigie makofi kama unanielewa.
Clap if you can understand me.
Nisikie watu ambao wa imani, mashujaa wako hapa, ambao watatamka neno la imani juu ya maisha yako.
Let me hear people of faith, great soldiers, who would declare a word of faith over their life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Nilikwambia wakati unapotamka tamko hilo, utakachokiona, macho yako yatafunguka.
I said when you say this declaration, what you will see, your eyes will be open.
Na ile macho ikifunguka, fahamu yako itatiwa nuru, mwili wako utatiwa nguvu.
And when your eyes are open, your understanding will receive light. You'll receive strength.
Badala ya kuona madecision, utaangalia ukubwa wa Mungu.
After making decisions, you'll see after trials,
Badala ya kuona majaribu, utaona mkuu wa majaribu iko juu ya majaribu yote.
you'll see the one who is greater than your trials.
Badala ya kuona magonjwa yako, utaona dokta wa madokta iko juu yako.
After seeing your sickness, you'll see the doctors of doctors with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kuona njaa yako, utaona mkate wa uzima Yesu Kristo iko ndani yako.
Instead of seeing your hunger, you'll see the bread of life, Jesus Christ, inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tutaenda ya tatu.
The third one we'll see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa, kuna wakati unapitia mambo hauelewi.
Beloved, there are times you go through things you don't understand.
Najua unakabiliana na mambo mengi hauelewi.
I know you face many things you don't understand.
Hata wakati Bwana alikuwa amenifunulia neno hili, Bwana amenifunulia mambo makubwa.
Even as the Lord was revealing this to me, the Lord revealed to me great things.
Kuna wakati unapitia mambo hauelewi wewe.
There are times you go through things you don't understand.
Unajiuliza hii jambo inatokea wapi?
You ask yourself, where did this come from?
Unajiuliza na kinako kinatoka wapi?
You ask yourself, where did this come from?
Lakini ninakwambia kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko mambo yote ya dunia.
But I tell you, he who is in you is greater than all that is on earth.
Simama na Yesu Kristo.
Stand with Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Pointi yetu ya tatu ni ulinzi.
Our third point is protection.
Ulinzi wako.
Your protection.
Hallelujah. Kristo aliye ndani yako
Christ who is in you is your protector.
ndiye mlinzi wako. Hallelujah.
Amen.
Usimtafutie nje.
Don't look for him outside.
Usimtafutie kwa watu.
Don't look for him in people.
Iko ndani yako.
He is in you.
Usimtafutie kwa keke zenye upako.
Don't look for him in other people
Usimtafutie kwa chumvi zenye upako.
or salts with anointing.
Usimtafutie kwa sabuni zenye upako.
Don't look for him in anointed soaps
Usimtafutie kwa chochote kenye upako.
or in other things that are called anointed.
Ulinzi wako uko ndani yako.
Your protection is in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjanielewa bado.
You have not understood me.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anasema usimtafutie huko.
Jesus says, don't find him there.
Usimtafutie kule.
Don't look for him there.
Lakini ulinzi wako umo ndani yako.
But your protection is inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kile unachokibeba, uliyemwamini
What you carry, who you believe in, is greater,
ni mkuu, ni mlinzi wako.
is your protector.
Alishinda kifo na mauti.
He overcame death
Akatangaza ulinzi wako.
and declared your protection.
Kwa damu ya Yesu Kristo umelindwa.
By the blood of Jesus, you are protected.
Kwa nguvu za Mungu.
By the power of God.
Kwa imani.
By faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo,
Therefore,
nikiangalia katika kitabu cha Torah, Kumbukumbu la Torati 31:6,
when I see in the book of Deuteronomy 31 verse 6, the Lord says, telling Moses,
Bwana anasema, anamwambia Musa, usiogope wala usihofu, kwa kuwa Bwana wako ndiye aendaye pamoja nawe.
do not fear or be afraid, for the Lord your God goes with you.
Ina maana ndiye Bwana anayekulinda.
It means that he is the God who protects you.
Hakuna hali yoyote katika maisha
There is no nature in life
ambayo Bwana hawezi kukulinda,
that God cannot protect you in, that God cannot defend you.
ambayo Bwana hawezi kukutetea. Ndugu mpendwa, ninakwambia Bwana akikufungua macho ili uone walinzi wanaokulinda wewe, hauwezi ukaogopa.
Beloved, I tell you, if God opens your eyes to see those who are protecting you, you will not be afraid.
Ninakuja kutia kile kilicho ndani yako kisimame imara.
I come to encourage you, to help whatever is in you to stand, your faith to stand.
Imani yako isimame imara kwa Yesu. Maana ni yeye aliye ndani yako na ni yeye aliyeanzisha safari yako, ndiye atakayeimarisha.
For he is the one who is in you. He is the one who began your journey, and is the one who will finish it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiogope.
Therefore, fear not.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu anatembea na wewe.
God walks with you.
Mambo yote yanayokupitia iko mkontrole ya Mungu.
All that you face is in the control of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisikia habari ya Ayubu.
We heard the story of Job.
Mambo ilimpitia Ayubu ilikuwa mkontrole ya Mungu.
The things that happened to Job were in the control of God.
Maana ni Mungu alimwambia shetani, unaweza kwenda kumjaribu, lakini hautagusa kiliko ndani yake.
For it was God that told Satan that you can try him, but you cannot touch his life.
Hautagusa ile kitu kiko ndani yake.
You cannot touch what is inside of him.
Hautagusa imani yake kisha anavyoniamini.
You cannot touch the faith that is inside of him.
Wakati majaribu inapokusonga, shetani anadili na imani yako kuanguka.
When trials come, the devil deals with your faith.
Shetani anadili na imani yako kuanguka.
The devil is dealing with your faith so you can fall.
Anadili na ulinzi wako kupotea.
He wants your protection to be removed.
Anatamani wewe useme neno ama ukane Yesu Kristo.
He desires for you to reject Jesus.
Lakini kwa jina la Yesu, aliye ndani yako ni mkuu kuliko mambo yote ya dunia.
But by the name of Jesus, he who is in you is greater than all that is on earth.
Ndiye anayekulinda.
He is the one who protects you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anakulinda na mabaya yote.
God protects you from all evil.
Ninatangaza Mungu anakulinda na mabaya yote.
I proclaim that God protects you from all evil.
Mungu anakukinga na mabaya yote.
God shields you from all evil.
Usiogope.
Fear not.
Hallelujah. Aliyekuumba iko pamoja na wewe.
He who created you is with you.
Ukiangalia katika Habari ya wana wa Israeli
If you see in the story of the Israelites,
katika Kutoka 8:22,
in Exodus,
utaona wana wa Israeli
you will see the children of Israel.
huko Misri walikuwa mahali pamoja ambayo inaitwa Gosheni.
They are in Egypt. They were in a place called Goshen.
Hiyo Gosheni ilikuwa ni mahali pa mifugo.
And that was a certain place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilikuwa ndani katika nchi wa Misri.
That was in Egypt.
Haleluya.
Amen.
Wakati wana wa Israeli,
When the Israelites,
Musa anamtuma, Mungu anamtuma Musa awakomboe watoto wa Israeli katika mateso hiyo.
Moses was sent. God sent Moses to save the children of Israel from their suffering.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu ya Farao hakukuwa naelewa kile Mungu anataka wana wa Israeli waende wamtumikie.
Because Pharaoh did not understand that God wanted the Israelites to serve him.
Musa alifanya miujiza 10 ya mapigo.
Moses performed many plagues.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakati wana wa Misri walikuwa wanapigwa ile mapigo 10, watoto wa Israeli pale Gosheni walikuwa na salama.
When the Egyptians were being hit with those 10 plagues, the Israelites in Goshen had peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na salama.
In Goshen they had peace.
Wakati vyura vilikuwa vinatawala mji mzima wa Misri, lakini ngambo ya watoto wa Israeli Gosheni kulikuwa salama.
When the frogs took over the whole land, but the side of the children of Israel, Goshen had peace.
Wakati wana wa Misri walikunywa maji ya damu, lakini watu wa Israeli pale Gosheni walikunywa maji mazuri, kwa sababu Mungu ulinzi wake ulikuwa juu yao.
When the Egyptians drank the water of blood, the Israelites in Goshen drank pure water. For the protection of God was over them.
Kwa sababu ulinzi wako juu yao.
The protection of God was over them.
Kwa hiyo mpendwa, ninakuambia usiogope, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko watu wa dunia.
Therefore, beloved, I tell you, do not be afraid. For the one that is inside of you is greater than the ones in the world.
Usiogope, maana aliye ndani yako ndiye anayekulinda.
Do not be afraid, for he who is in you protects you.
Usiogope, maana aliye ndani yako hana nguvu zaidi kuliko mapigo yote unayoyapitia.
Fear not, for he who is in you is greater than all the trials you face.
Hata serikali isimame na vita, mimi nakwambia usiogope, hakutakufa mtu hapa.
Even if the government stands, I tell you, fear not. There will not be a person who dies.
Usiogope, ninakwambia hakutakufa mtu na njaa.
Fear not. No one will die of hunger.
Hata government iseme juu ya chakula, nasema hakutakufa mtu kwa jina la Yesu Kristo.
Despite what the government says, no one will die. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Nasema usiogope.
I say fear not.
Matisho ya Farao haikumfanya Mungu ashindwe kutenda kile anataka kutenda.
The shake. Amen.
Hata kama Farao moyo ulikaza, haikumfanya Mungu ashindwe kufanya kile alitamani kufanya.
Even when Pharaoh stood, it did not cause God to stop working. Whatever he wanted to do, despite the king standing with war,
Hata kama mfalme akiinuka na vita, haitamzuia Mungu kufanya kile anataka kufanya juu ya watu waliingia hapa.
it does not stop God from answering.
Maana kuja kwako hapa, uko katika Gosheni, uko katika Gosheni, watoto wako katika Gosheni.
Because you're coming here, you are in Goshen. You are in Goshen. You are in Goshen.
Maana utukufu wa Mungu umekwenda kukulinda.
The glory of God protects you.
Sikiliza nikwambie habari moja.
Let me tell you a story.
Wana wa Israeli katika jangwa walipotembea siku 40,000, haleluya, walitembea miaka 40 huko.
The children of Israel in the wilderness, when they were there for 40 days, they were there for 400 years.
Biblia yangu inasema kwamba kwa sababu katika usiku walikwenda kuongozwa na wingu la Mungu la moto, na katika mchana wingu la utukufu lilikuwa linawazingira.
The Bible says, in the night, they were led by the cloud of God. And in the morning, the cloud of glory was surrounding them.
Biblia yangu inasema kwamba miguu yao haikuvimba na walikuwa wanatembea kwenye miguu wao, manguo yao haikuwahi kuchafuka hata siku moja, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa ni juu yako.
But the Bible says, their feet did not swell, and they were walking on their feet. Amen. Their clothes were not dirty, for the glory of God was upon them.
Na mimi ninakutabiria leo, hautakufa, utaishi, utashuhudia makubwa ya Bwana.
And I prophesy today, you will not die, you will live to profess the
Amen.
Hautakufa, utaishi,
goodness of God.
Amen.
You will not die.
hautarudishwa Afrika kwa sababu yeyote ile,
You will not be returned to Africa
Amen.
maana aliye ndani yako ni Mungu mzima, anakwenda kukutetea,
because of whatever. For he who is in you is the living God who
Amen.
anakwenda kukutetea.
defends you, who defends you.
Amen.
Miguu yao haikuvimba na yako itavimba.
Their feet did not swell, and yours will not swell.
Kikapu chako hakitakosa chakula, kikapu chako hakitakosa chakula, kwa jina la Yesu
Your cup will not lack food. Your storage will not lack food.
Amen.
In Jesus' name.
Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana aliye ndani yako ndio muumbaji wa kila kitu.
For the one who is in you is the
Amen.
Le Dieu créateur.
creator of all.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Multisystem, mzee wa siku ndiye Yesu Kristo,
Amen. The Ancient of Days,
Amen.
Alfa na Omega,
Jesus Christ.
Yes.
Amen.
hachunguziki wala aongeze
Amen.
Amen.
ababaiki na chochote.
Amen.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Alimwandikia Nebukadneza, mene mene tekeli na peresi, ufalme wako unaondolewa.
He wrote to Nebuchadnezzar. Amen. Your kingdom has come to an end.
Mungu ana sababu, Mungu ana uwezo wa kufanya kile kinachokupenda.
God has a reason. God has the power to
Amen.
Kwa hiyo usiogope,
do. So fear not.
Amen.
usiogope.
Amen.
Fear not.
Nakwambia usiogope.
I say
Amen.
Kama wana wa Israeli miguu yao haikuvimba, walitembea kwa miguu.
fear not. If the children of Israel, their feet did not swell, and they were walking on their feet.
Hata wewe nikukumbushe, wakati ulikuwa Afrika, vita mimi na wewe tulikunywa maji machafu, Hatukukufa na chochote.
Let me remind you, when you were in Africa, the war that came, We drank dirty water. We did not die.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulibeba watoto migongoni bila tumaini yoyote, tunaenda wapi, tunarudia wapi?
We carried our children on our back without any hope. We carried them.
Lakini tunajipata katika nchi hii.
But we find ourselves in this country.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni kitu gani kilikuwa?
You know what was there.
Kitu gani kilikutosha kule?
You know what brought you from there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo ya Mungu sio mawazo yako.
The thoughts of God is not the thoughts of men.
Hallelujah.
Amen.
Njia za Mungu sio njia zako.
The ways of God are not the ways of men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope.
Fear not.
Yote unayopitia usiogope.
Whatever you face, fear not.
Hata atetemeshe.
Despite the tremblings,
Hallelujah. Zaburi ya 46. Mungu kwetu ni kimbilio.
God to us is a refuge, a helper in times of trouble.
Msaada wakati wa mateso. Hata inapotetemeka milima, lakini Mungu wetu ni kimbilio.
When the mountains tremble, our God is a safe haven.
Mungu unayembeba Yesu Kristo, yeye ni kimbilio.
The God you carry is a refuge.
Hautaibika nakwambia.
You will not be put to shame.
No shame. Hautaibika. Nakwambia hautaibika.
I tell you, you will not be ashamed.
Natabiri hautaibika.
I prophesy you will not be ashamed.
Mwana kuomba hautaibika.
Amen.
Nasema hautaibika.
You will not be ashamed.
Hautaibika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hata shetani asimame na vita gani, hautaibika.
Though the enemy stands with war, you will not be ashamed.
Hata kazi ikiisha leo, kesho
Yes.
Though you lose your job today, tomorrow you'll receive it.
unapata kazi njema. Usiogope.
Yes.
Fear not.
Usiogope.
Fear not.
Yesu mtengeneza makazi yuko.
Jesus, the one who prepares his work, is
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyetuleta hapa ndiyo atakayetusaidia.
One who brought us here will help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, ndugu mpendwa,
Therefore, beloved, beloved,
usiogope.
fear not.
Haleluya. Maana utukufu wa Mungu uko juu yako.
For the glory of God is upon you.
Utukufu wa Mungu ninauona juu yako.
I see the glory of God over you.
Kupitia neno la Mungu kwa jina la Yesu.
Through the word of God in Jesus' name.
Wana wa Israeli miguu ya kuvimba, wala hawakukufa na njaa.
The children of Israel, their feet did not swell, and they did not die of hunger.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pale walisikia njaa, Yesu Mungu alishusha mana.
Where they felt hunger, God sent manna.
Wakasema mana tunachoka na mana.
And they said, God, we are tired of manna.
Bwana akatuma kware nyama mtamu.
And God sent great meat for them.
Wakakula.
They ate.
Ndivyo Bwana anakwenda kukutumia na wewe.
That is how God can provide for you.
Nikikumbuka habari ya Elisha,
When I remembered the story of Elijah,
aliletewa hata mkate na kunguru.
bread was brought to him.
Hata wewe, hata wakati ile chakula yao, Mungu ataleta mkate.
Even when food, you lack food, God will bring you bread.
Mungu ataleta mkate.
God will bring bread.
Usiogope nina watoto 10.
Don't be afraid I have 10 children.
Usiogope na watoto 5.
Then say I have 5 children.
Mungu ataleta mkate kwa ajili yako.
God will bring bread for you.
Mungu aliyelisha kunguru, aliyelisha Elia kwa njia ya kunguru, na wewe Mungu anaweza kukulisha.
The God who fed Elijah can also feed you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Maana Mungu unayemwamini yuko ndani yako.
For the God you believe in is inside of you.
Ni mtetezi mkubwa. Haleluya.
Amen.
Ni mtetezi mkubwa.
He is a huge defender.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Hallelujah, church of God.
Oh Yesu, asante.
Amen.
Asante, asante.
Thank you, Jesus.
Asante.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ujumbe wangu,
My message.
Mungu
God
aliye ndani yako
who is in you
ni mkuu kuliko mambo yote ya dunia.
is greater than all the situations of the world.
Haleluya.
Amen.
Ni mkuu kuliko yote ya dunia.
Is greater than everything of the world.
Yeye ndiye chanzo cha ushindi wako.
He is the source of your victory.
Usiogope.
Fear not.
Yeye ndiye chanzo cha imani yako.
He is the source of your faith.
Tamka maneno ya imani
Declare words of faith
unapokabiliana na majaribu.
when you face challenges.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kutamka mambo haya.
Therefore, we'll declare these words.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tatamka mambo haya kwa imani.
You would declare this by faith.
Mimi ni wa Yesu Kristo.
I belong to Jesus.
Nataka unifuate mambo haya.
I want you to repeat after me.
Ni tamko la imani.
This is a declaration of faith.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamko la imani.
Declaration of faith.
Haleluya. Nasema mimi ni wa Yesu Kristo.
I belong to Jesus.
Kristo yuko ndani yangu.
Christ lives in me.
Na ni yeye aliye mkuu kuliko mambo yote ya dunia.
He who is in me is greater than the one in the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha chukue andiko yako ya mwisho utabeba.
And take this last verse.
Wafilipi 4:13.
Philippians 4:13.
Nayaweza yote kwa msaada wa Mungu.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Nayaweza yote kwa msaada wa Mungu.
I can do all things through him who strengthens me.
Nayaweza yote kwa msaada wa Mungu.
I can do all things through him who strengthens me.
Maana si kwa nguvu zako, ni kwa neema ya Mungu.
For it is not by your strength, it's by the grace of God.
Pale ambapo ulizania utapita, utapita kwa neema ya Mungu.
Where you thought you wouldn't pass through, you will pass by the grace of God.
Pale ulizania kwamba hautaendelea, utaendelea kwa neema ya Mungu.
Where you thought you wouldn't continue, you will continue by the grace of God.
Maana neema ya Mungu ndio inakufanya kuwa mwenye haki mbele za Yesu Kristo.
For the grace of God makes you righteous before God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayaweza yote kwa msaada wa Mungu.
You can do all things through the one who is in you.
Jua kutamka mambo makubwa wakati unakabiliana na jaribu.
Know to declare great words when you face trials.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiishi kwa hofu.
Don't live in fear.
Yesu yuko pamoja na wewe.
Jesus is with you.
Nitaita watumishi wa Mungu
I'll call servants of God
watapita huku mbele.
to come forward.
Aliye ndani yetu ni mkuu
He who is in us is greater
kuliko mambo yote ya dunia.